Mama Angela, mama mzazi, ndugu yangu Raila, Mama Ida, ndugu zangu Wycliffe na Weta, viongozi wote kwa jumla, wakilishi wa kanisa, watu wa Kibra, wenzangu wananchi wa Kenya, nasema pole sana kwa kuachwa na ndugu yetu Kenneth Okoth. Mheshimiwa Okoth nilimjua mimi binafsi, kiongozi mwenye roho safi. And it is very difficult in politics to talk of leadership with clean hearts. But this was a leader with a clean heart, a clean conscience. Kijana ambaye ametuacha at the prime of his age, at 41, clearly, this country needed Ken. And that kind of approach to national reconciliation, national healing, cross-party consultations, ability to remain loyal to his party without compromising the loyalty, his loyalty to the same party. Kwa hivyo, kwa niaba ya wenzangu wana Wiper, kwani mmesema hayo hapa kwamba kiongozi wa Wiper, twawapa pole sana. Poleni sana. Lakini Mheshimiwa Aladwa, we ni chairman kamili bwana. Yaani unaongea na authority moja ambayo inashtua kila mtu. Hutaki hiki, unataka wazi. Unasema wazi. I want to agree with what my brother Musalia said. I think we need to be able to respect the hurting families. Na hapa vile yule mama Ongele alivyo pale, na nimesoma vile taarifa yake amesema kwa mtoto wake, na vile Monica suffering with her husband all over the world, traveling the world, and yet remaining faithful. Because marriage, after all, has a lot to do with comradeship. But to the African, there's this thing about paternity, and this causes a lot of confusion. We know the pain that Monica is going through. I'm even informed that because she's a citizen of Europe, wakati Ken alikuwa anaugua hospitali kule, her status was able to help Ken get slightly better in terms of remission, kwa cost na vitu kama hivyo. These are things that cannot go unnoticed. Na kwa hivyo mimi naona kwamba mengine ni machungu zaidi. Kenyans may not know that I'm now a certified mediator. I know my brother Raila has tried to mediate in this family situation, and he briefed us. And thank you for what you have tried to do to bring this family together. And in fact, maybe there are no issues. Actually, the issues are, as Mheshimiwa Sifuna has put it, nothing extraordinary, nothing, absolutely. Therefore, I find that rushing to court kila baada ya kitu ambacho ni wazi, kama kuna mtoto Mama Monica hajamkataa, na tumeelezwa yote haya, if it is not to bring into serious disrepute Ken Okoth's integrity, I ask myself, what else was the objective of rushing to court? Kwa hivyo, mambo mengine kama haya, do you expect mahakama ije isimamishe mazishi ya ndugu yetu Ken hapa? I also want to ask the judiciary to always look at some of these issues. Try arbitration. Hata Chief Justice Maraga mwenyewe is very clear on these issues. Yaani mnataka sisi tusije tukamzika ndugu yetu Ken Okoth kwa mambo ambayo yamepelekwa mahakamani? Mimi nasema nakataa, this is improper, it can be negotiated. Ndugu yangu Raila, sort it out. Kama kuna watu ambao wanaumia, and he has tried to do it, waleteni pamoja. Hapana kukimbia kotini, this court order, nothing shall happen. If anybody thinks I'm talking in disobedience or in breach of a court order, Waambie mimi kama wakili I have not been served. So I have authority to speak. I have authority to speak. And so some of these things, jameni, kwa heshima ya Ken, tuyaweke pamoja. I also heard Governor Sonko akisema amewaambia wasiende kotini. Nimesikia kila mtu akiongea same language here. So I asked myself, what is the motivation for this unnecessary court proceeding? Therefore, I think this should be resolved. Huyu mama aongeleshwe vizuri, ya, alafu mazishi yaendelee kwa heshima ya mheshimiwa wake. Kwa sababu sasa tumekaribishwa Homa Bay, yaani mnasema watu wa Homa Bay hatuendi huko, tuanze kufanya makesi kwanza ya mtoto ambaye kama mtoto ni wa Ken, ni wa Ken. Mambo gani haya mengine jameni? Therefore, I want to say, may the gracious Lord, because he's a gentleman, really, look at the networking, international networking for the people of Kibera, the benefit of the people of Kibera. Therefore, I want to agree with Mheshimiwa Sakaja, really. Not just as one of those secondary schools. Ongeza pia Kibera Primary School, iwe Ken Okoth Primary School. Kwa heshima ya vile ametaka watoto wote wasome. Education to him was first and foremost consideration. Because with education, you can overcome the obstacles such as he has himself over the years been able to overcome. I'm not quite sure whether I would go the marijuana way. Let that they come. I have my own strong reservations on that subject, but that is a matter for Kenyans. It's not for me. Debate. Debate ensuing, first, second reading. I may not be there, but I'll send my WAPA members to make our position clearly known. Mungu ailaze roho yake mahali pema ambapo yeye mwenyewe amejitengenezea. Asanteni.